Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Msanii Zuchu aliwahi kutesa na kibao chake kinachojulikana kwa jina la Siji, akimaanisha haendi kwa mpenzi wake ambaye alikuwa anamuita. Ndivyo ambavyo unaweza ukasema kwa upande wa Humphrey Polepole ambaye amewaambia polisi siji siji. Yes, Polepole amewaambia polisi wa Tanzania kwamba haji ng'oo nchini Tanzania, na kama wanataka wafanye labda mazungumzo kwa njia ya mtandao, lakini sio yeye kwenda Tanzania. Yani siji siji. Ilikuwa vipi hasa?
Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Siku chache mara baada ya jeshi la polisi nchini kuweka wazi kwamba linamtafuta aliyewahi kuwa balozi wa Tanzania nchini Malawi na Cuba, Humphrey Hezron Polepole, kufuatia mfululizo wa tuhuma ambazo amekuwa akizitoa kupitia machapisho yake katika mitandao ya kijamii katika siku za hivi karibuni. Kama unakumbuka, Polepole amekuwa akitoa tuhuma mbalimbali nzito bila kukoma katika mitandao ya kijamii tangia mwezi Juni mwaka huu baada ya kujiuzulu nafasi ya ubalozi wakati alipokuwa katika kituo chake cha kazi mjini Havana nchini Cuba, ambapo alieleza kukerwa na mambo mbalimbali yaliyodai kwamba yanaenda ndivyo sivyo ndani ya serikali ya awamu ya sita. Haijulikani ni wapi alipo kwa sasa Humphrey Polepole, ambaye pia aliwahi kuwa katibu itikadi na uenezi wa CCM kwa miaka zaidi ya 4 enzi za utawala wa Rais Magufuli. Yeye amekuwa akidai kuwa yupo ndani ya Tanzania, lakini baadhi ya video zake za hivi karibuni mitandaoni zinaonyesha ni kama yupo nje ya nchi, lakini haijulikani ni nchi gani hasa. Sasa kama unakumbuka, jeshi la polisi kupitia msemaji wake kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi David Misime lilisema limefanya jitihada za kumtafuta Humphrey Polepole ili afike katika ofisi za mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai hapa nchini DCI Ramadhani Kingai ili aweze kutoa maelezo na ushahidi wa tuhuma mbalimbali ambazo amekuwa akizitoa mfululizo mitandaoni, na polisi wakazungumza. Sasa Humphrey Polepole yeye pia amezungumza na kuwajibu jeshi la polisi kuhusiana na wao kwamba wamekuwa wakimtafuta. Ni kipi ambacho amekisema Polepole? Huyu hapa.
Hii ni dalili njema kwamba jeshi la polisi limesikiliza, likatizama tizama, likaona bwana, huenda kuna mahali kuna viashiria vya jinai, kwa tumtafute ndugu Polepole comrade, ili aweze kutuongezea maelezo na kutupatia ushahidi. Sasa hilo ni jambo jema, na huo ni upande mmoja. Unajua wananchi huku mtaani wana mashaka kweli. Hichi kitu kinaniumiza sana sasa hivi kwa sababu ni waoga mno. Yaani kuna watu mfano mtandaoni wanakutumia ujumbe wanasema samahani, endelea kusema, lakini samahani, huyu ni wewe au ni akaunti yako inatumika, nisije nikatekwa. Hapo ndio tulipofika, sio mahali pazuri. Sasa kwa haraka haraka tumesema upande mmoja ni dhamira njema ya jeshi la polisi, lakini upande wa pili ni ujanja ujanja. Na ujanja ujanja unakuja vipi? Ujanja ujanja unakuja kwa sababu jeshi la polisi limesema uongo, mnisamehe, au kidiplomasia. Sasa mimi sio mwanadiplomasia, lakini kidiplomasia wamesema wamefanya jitihada za kunitafuta bila mafanikio. Hivi kuna mtu kwenye mfumo wa serikali anaweza akataka kumpata Polepole kwa mawasiliano akanikosa? Naweza nikawatajia watu kwenye jeshi la polisi ambao tunawasiliana mara kwa mara na ambao kama wakiwa Polepole anatafutwa definitely watasema chukueni namba yake hii. Ikitokea jeshi la polisi halina namba yangu, kitu ambacho si kweli, kwa sababu nakwambia nawafahamu maafisa wa jeshi la polisi waandamizi ambao wana namba zao na tunawasiliana. La kwanza. La pili, kama jeshi la polisi hawana namba, Wanaweza kwa mwajiri wangu wa mwisho ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Ni simu moja tu. Tena unaweza ukazungumza katibu mkuu na katibu mkuu, wakapata namba zangu wakanitafuta. Na mimi najibu messages. Mara kadhaa nikiwa niko kwenye mazingira ya rafiki naweza kupokea simu na tukazungumza. Mara nyingi messages ndo natumia sana. Kwa si kweli kwamba nitafuta, si kweli. Lakini katika upande huo huo ni kweli kwamba mmekuwa mnanitafuta kwa kificho. Unafahamu, nilipojiuzulu tarehe 13 kuna watu walifika nyumbani kwangu pale Masaki, wakazingira nyumba ile na wakiamini nitakuwa ndani. Sikuwepo. Tarehe 17 usiku, mchana kutwa na usiku, magari kadhaa na kundi la watu wenye silaha za moto waliweka kambi huko kwenye nyumba ya familia anakoishi dada yangu, na nilifuatilia tukio lile kutoka mchana mpaka usiku walipoondoka naye, ndio nikatangaza kwenye mtandao wa Instagram. Wale watu walikuwa na silaha za moto, walikuwa na ma SMG, walikuwa na pingu, walikuwa na bastola. Kibaya ni kwamba kama wale watu hawajulikani na jeshi la polisi, tafsiri yake ni kwamba hawa watu ni hatari sana, wanaweza kuwa ni genge la kihuni kwenye nchi yetu, na hiki ni kitu kibaya sana. Kwa hiyo hii ni mtihani, ni mtihani mkubwa. Kwa kama polisi hawana taarifa ya watu wale, ni mtihani mkubwa. Mimi ningeshauri tuwe watu wanyofu wa moyo, ndio. Kama mnataka kuongea na mimi kwa hadharani, tuzungumze kwa hadharani, lakini msio mnanitafuta kwa kificho. Kuna watu wametumwa nje ya nchi, niliwaambieni hapa, Ubelgiji, Uingereza, Marekani, Cuba, na siku chache zilizopita timu ya watu 6 imetumwa tena kwenda kunitafuta. Kwani mimi nimekosea nini? Kujiuzuru kwa hiari yangu na kusema mimi sitaki kufanya kazi na ninyi kwa sababu hammaanishi maslahi mapana ya kuhudumia watu wetu wa Tanzania kama serikali. Msifanye hivyo. Mimi nimekuwa kiongozi, nimehudumia watu hawa kwa unyenyekevu mkubwa, sistahili kuwindwa namna hii, lakini it's okay, but this is the game you want to play, lakini sio kitu kizuri. Sasa nimetoa pande zote mbili, pande ya kwamba kuna dhamira njema na ya dhati, niende kwenye jeshi la polisi nikatoe maelezo na ushahidi, si ndio? Na upande wa pili ni nia ovu. Wako watu wanataka nitogezee pale jeshi la polisi, ukifika pale ndio nitolee, ama sijui wanakukamata mara kwa sababu hawajasema mimi kuna tuhuma zinaelekezwa kwangu, huenda wanakuachia ama unatoka alafu unapotea na polisi hawahusiki.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.